Duka la Roho. Hapa ndo tunaianza vyema kabisa, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa ya mapigano, ikiwa ni kazi nzuri ya utunzi na uandishi wa Frank Masai, Mwite Mansai, ambaye ndo kaweza kuiandika simulizi ya action mwanzo mpaka mwisho. Director Owen, kwa mara nyingine nimekabidhiwa jukumu hili na Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo waandaaji wa simulizi, na pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi kwa sababu wao ndo wasambazaji. Kama umeweza kupata utangulizi wa simulizi hii, basi katika sehemu ya kwanza sisi tunaanzia hapa. Ikiwa ni saa 2:50 asubuhi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza, Afrika sana. Wanaonekana watu wawili wakiwa wanafukuzana, huku mfukuzaji akiwa amekamata bastola aina ya baleta ikiwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Baadhi ya wananchi walikuwa wamesimama wima wakitizama uwezo wa wale watu wawili kukimbia na kuruka baadhi ya magari yaliyokuwa yanakuja mbele yao kwa kasi. Licha ya wananchi hao kuwa makini kufuatilia mtanango ule kwa ukaribu zaidi, hawakujua nini sababu ya wanaume wale washoka kukimbizana tena kimya kimya. Wakashindwa kumsaidia mfukuzaji kwa sababu ugomvi hawakuujua. Kilichobaki ni hawa wananchi kuendelea kujitazamia ufanisi mzima wa wale watu. Kimenuka huko. Boya lazima atakuwa amefumwa na kula mzigo wa mtu pale Lombo View. Alisikia kijana mmoja ambaye alionekana kama muhimuni kwa jinsi alivyo na hata lugha anayotumia. Mtepa. Lombo hadi huku sana bado hajachoka tu kufukuzana. Alafu ile kaka wa nyuma ana bastola. Wewe unadhani nikafumaniwa au yule wa mbele atakuwa amekwapua cha watu kwenye gari? Maana huu wizi kwenye magari umekuwa mkubwa sana. Dada mmoja ambaye naye alikuwa amesimama kando ya barabara sawia na yule muhuni alichangia maongezi kwa kumpinga yule muhuni. Ah, Sister Angel, mwizi gani kapiga suti matata kama ile? Suti ya 700,000 ile. Angalia viatu hata muonekano wa lile jembe. Yule kafumwa tu anakula manzi wa mkuu, acha funzo ya adabu leo. Yule muhuni aliyejulikana kwa jina moja la Matepa alitetea pointi yake kwa vigezo vichache ambavyo kila mmoja alikubaliana navyo kasoro Angel. Matepa, siku hizi mwenye suti ndo mwizi na mwenye muonekano kama wako ndo msamaria mwema. Hawa wezi siku hizi ni wajinga sana, lakini wana akili kama mchwa. Yule dada ambaye naye alijulikana kwa jina moja Angel aliongea huku akianza kuondoka eneo lile, maana watu waliokuwa na wafuatilia walishatitia kutoka eneo lile. Umeona Sister Angel, hawa wavaa suti washenzi sana, lakini wakishavaa hivyo wanaficha hata macho ya jeshi letu na kufanya sisi wavaa jinzi au kaptula kwa t-shirt kuonekana ndo wahalifu. Hapo dada umebonga. Matepa aliunga mkono kauli ya Angel ambaye badala ya kuchangia chochote alipunga mkono wake hewani na safari ya kupotea eneo lile ikazidi kushika hatamu. Wale majogoo wawili ambao walikuwa wanafukuzana, hakuna ambaye alisimama na kusaliti amri ya mwenzake. Kasi ilikuwa ikiongezeka kila dakika ambayo walikuwa wanakimbia kuifuata barabara ya kwenda makumbusho. Yule mwanaume wa mbele ambaye alikuwa kavaa suti ya gharama rangi ya kijivu, chini viatu vya damu ya mzee navyo vikionekana ni vya gharama, ndiye alikuwa kivutio cha macho ya wengi waliokuwa wamesimama kando ya barabara. Aliweza kuruka baadhi ya magari kwa sarakasi mwanana zilizochanganyika na mbombo nyingi kama nyimbo za Kibantu. Kuna muda aliruka sarakasi na kutua juu ya gari lililokuwa likienda kwa kasi, kisha akajiachia kama mtu mwenye kujitupa ndani ya maji, kumbe anajitupa kwenye rami. Alipofika chini ya rami hiyo alijiviriga kiustadi na kisha kuinuka haraka na kuzidi kuchanja mbuga. Manjonjo yote hayo yalikuwa yanamkosesha raha yule mtu wa nyuma, kwani shabaha za kumrenga mtuhumiwa wake zilikuwa haziendi ipasavyo. Hey, mkuu, mpo wapi? Huyo mtu si mtu aisee, muda si mrefu tunampoteza. Yule jamaa wa nyuma alishika sikio lake, ambapo kama ukimwangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba kavaa earphones ambazo huvaa wapelelezi au walinzi wakubwa duniani, hasa katika kusaidia mawasiliano baina yake na kundi husika.
Na hapo yule jamaa alikuwa anawasiliana na kundi lake kuona kama atapata msaada juu ya mtu yule anayemfukuza. Okay, basi mtengeni hapo maana naona wazi anakuja eneo hilo. Sauti ya yule mkimbizaji ilisikika tena ikijibu maelezo ya upande wa pili. Baada ya hapo aliachia kisikizio kile na kuzidisha mbio ili kumkaribia yule jamaa wa mbele yake. Wakiwa katika kasi ya hatari, ghafla mbele ya yule jamaa wa mbele ikatokea gari aina ya Noah na kupiga msele mkali ambao ulifanya ile gari iseleleke tairi za nyuma. Lakini ni kama ilikuwa imepangwa itokee hivyo, kwani baada ya mseleleko huo ule ubavu wa nyuma wa ile gari ulimpiga kikumbo kikali yule jamaa aliyekuwa anafukuzwa. Kikumbo kile kikamfanya arushwe hatua kama 8 kwenda nyuma, na wakati huo huyo yule jamaa wa nyuma naye hakuwa mbali na tukio lile. Jamaa aliyepiga kikumbo alijikuta anarushwa bila kutegemea, na katika kujiokoa ili asitulie viungo vya mwili ambavyo ni rahisi kuvunjika, akajikuta akisimama mbele ya jamaa mwenye mwili wa wastani unaoonekana kukumbana na mazoezi ya kutosha kila kukicha. Tabasamu likajitokeza kwenye uso wa kijana yule aliyerushiwa mtuhumiwa. Agocha, nimekupata. Sauti ya ushindi ilisikika kwa jamaa yule na kutaka kumkamata mtu aliyekuwa akimfukuza kwa takribani saa 1.25. Lakini kabla hajamkamata akasikia akipigwa ngumi mbili kali maeneo ya mabegani na kumfanya bastora na pingu zake kudondoka. Kabla hajakaa sawa, mtumia wake tayari alikuwa amemsogelea na kumgonga kichwa kizito cha pua kilichomfanya yule mfukuzaji kuyumba kidogo na kusimama tena, lakini hapo hapo mtumia wake alikuwa kasharuka angani kidogo na kumsindikiza na teke la kifua, ambapo safari hii alishindwa kujizuia bali kukubali kwenda chini na kusalimia lami iliyoko maeneo yale. Ni kama jamaa yule hakukumbwa na gari kwa jinsi alivyokuwa anajimudu kwenye kurusha mateke na kuruka sarakasi ambazo zilikuwa chachu tosha ya kumwadabisha mpinzani wake ambaye alishindwa kujibu mapigo na hivyo kugagaa pale kwenye lami kama swala aliyechomwa na upinde wenye sumu. Yule kidume ambaye alikuwa amekwisha miliki mchezo mzima sasa akawa anajiandaa kummaliza mpinzani wake kwa pigo ambalo yule jamaa aliyekuwa anafukuzwa alipoliona alikumbuka ni jinsi gani lilivyobeba uhai wa watu wengi, akiwemo mkuu wa upelelezi kanda ya kati Mzee Ismail Ambazeki, askari mwadilifu kupata kutokea katika nchi ya Tanzania. Wakati Mzee Suma Ambazeki anapigwa pigo hilo, huyu jamaa ambaye anajiandaa kupokea pigo hilo alikuwa askari mdogo sana kicheo. Cheo chake kamfanya awe dereva wa Mzee Suma au Ismail. Na siku wakati mtuhumiwa wake anampa pigo hilo bosi wake, yeye alikuwa ndani ya gari akitetemeka, hasa baada ya kuona makonde ya jamaa yule. Akafumba macho yake ili asione lile pigo litakavyotua mwilini mwake. Yule jamaa ambaye alikuwa anafukuzwa tayari alishajitutumua na kujifua ipasavyo kwa ajili ya kumdondoshea pigo au tufani yule kijana wa watu. Akaruka juu huku sauti ya juu ya kikomando ikisikika tayari kwa kumuingizia pigo takatifu yule mfukuzaji. Ni kama wote wawili walikuwa ndotoni. Hapa nawazungumzia yule anayepigwa na yule anayepiga. Mpigwaji aliona ni kama malaika mwokovu katokea na kumsaidia, lakini mtuhumiwa wake alijiona kama malaika mtoa roho kamtembelea kwa wakati ule. Akiwa juu kwa akitoa sauti yake komando, alijikuta akipigwa teke zito la mbavu lililokata hadi sauti yake hiyo mbaya. Kabla hajaelewa wala kujiweka sawa kuangalia nini kilichompata, akapokea teke lingine la kujizungusha, round kick, ambalo lilimkuta kidevuni na kuzidi kumrudisha chini badala ya kumsimamisha. Dhoruba ikazidi kumwandama yule mbabe wa mwanzo, kwani safari alijikuta akikaliwa kifuani na kuanza kupigwa ngumi mfululizo kana kwamba mwili wake uligeuka na kuwa begi la kupiga ngumi hizo. Ndani ya dakika zisizozidi mbili tayari yule mbabe alikuwa hoi, huku uso wake ukiwa umeroa damu zilizochangizwa na kupasuka uso.
Hey Mubarak, fanya kazi yako.
Ni sauti iliyoamuru yule aliyepewa kichapo na mtuhumiwa wake. Sauti ile ilienda sambamba na kurushiwa pingu ambazo aliziokota baada ya mbabe mmoja kuzifanya zitoke kwenye mikono ya mwanausalama Mubarak. Yes madam. Sama. Mubarak ama Muba kama alivyozoeleka kuitwa na wenzake, alinyanyuka na kuziweka pingu alizorushiwa vyema na kwenda kwa mtuhumiwa wake. Japo mtuhumiwa alisaliti amri, lakini Muba ni kama hakulijua hilo, akaanza kumshushia mateke mazito tumboni yule mtuhumiwa.
Hey Muba, mfunge pingu, acha ujinga.
Sauti ile ya kike ilimfokea Mubarak hapo hapo. Amri akaifuata kwa kumfunga pingu yule mtuhumiwa wao na kumnyanyua tayari kwa kumpeleka kwenye ile Noah iliyompa kikumbo. Baada ya dakika moja Muba alikuwa tayari amekwisha maliza kumfunga pingu mtuhumiwa wake na kumuingiza kwenye ile Noah. Ndani ya Noah kulikuwa na wanaume wengine watatu, mmoja akiwa dereva na wengine wawili wakiwa wanacheza na mitambo zikiwemo kompyuta ndani ya gari ile. Yule mwanamke alikaa upande wa kushoto wa siti ya nyuma ya dereva na Muba alikaa upande wa kulia, wakati huo mtuhumiwa wao akikaa katikati yao. Lisa Lindasay, mwanamke niliyekupenda kwa moyo wangu wote. Upo mke wangu? Sauti ya kukeresha ilimuuliza yule mwanamke, huku muulizaji mwenyewe akiwa kajiinamisha kichwa chake bila kumwangalia usoni amuulizaye. Kwa nini umeamua kufanya kazi kama hii? Umekosa kabisa hata kazi ya kuuza vitumbua na sasa unajiweka katika kazi ya utumwa kama hii, kazi ya kuhatarisha maisha yako na wapendao. Jamaa alizidi kuongea lakini hakuna aliyemjibu. Oho, naona maongezi yangu hayawaingii vichwani mwenu. Ngoja nijaribu maongezi haya. Safari hii mtuhumiwa alinyanyua uso wake na kumwangalia Lisa. Frank yuko wapi? Swali likamtoka mtuhumiwa na kumfanya Lisa amwangalie usoni kwa mshtuko. Nimegusa penyewe hapo. Anapenda kujiita Mansai, mwanaume aliyeitikisa dunia kwa kuiba. Hii ni hadithi nyingine ambayo pia utaipata kupitia Simulizi Mix Entertainment kumjua huyu Mansai ni kwa nini aitikisa dunia kwa kuiba. Na mwandishi wa simulizi hiyo pia ni Frank Masai. Frank Masai, kwa utaipata kupitia Simulizi Mix Entertainment. Mwanaume ambaye tulikuwa hatulali baada ya kugundua Lisa Lindasay anatoka naye kimapenzi, yupo wapi sasa hivi? Yale maneno matamu ya anakupenda na porojo nyingi vimeishia wapi? Hayupo tena nawe, kwisha habari yako. Yule jamaa aliongea na kumalizia kwa cheko ndefu iliyomkera kila mtu kwenye gari, lakini hakuna aliyethubutu kuongeza neno wala kufanya kitendo chochote cha ajabu. Martina Gana Bokwa, jina la mtoto wako eh? Yule mtuhumiwa akaongea maneno mengine yaliyovuta hisia za Lisa na kubaki mdomo wazi. Kwa nini ulimuita mtoto majina ambayo sio yake? Jamaa akazidi kumshangaza Lisa kwa maneno ambayo yaligusa undani wa Lisa. Akiwa kafungwa pingu na mikono yake ikiwa mbele, jamaa yule akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti ulio maeneo ya kifuani kwake na kutoa picha ambayo ilimuonesha mtoto wa kike mwenye umri kati ya miaka 2 hadi 3. Kwa mshangao wa kustukiza, Lisa akampola ile picha yule jamaa huku uso ukiwa umejawa na manyiko la ajabu. Umetoa wapi picha mpumbavu? Lisa alimuuliza yule jamaa huku akiwa tayari kamvamia na kumkaba shingoni. Ni Mubarak ndiye aliyemtoa kwenye mwili wa mtuhumiwa na kumpunguza hasira ambazo tayari zilikuwa zimemkamata koo Lisa. Wakati huo gari lao lilikuwa linazidi kuacha maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam, na kuna sehemu Noah ile ilisimama kwa muda mrefu kwa sababu ya foleni ambayo ilikuwa ikiendelea kutesa katika jiji lile. Yule mtuhumiwa alijikooza baada ya roba ya Lisa huku akijitengeneza na kukaa sawa kwenye kiti cha gari ile.
Muba, hii ni picha ya Martina, nilimpiga mwenyewe na nilikuwa nimeiweka kwenye mkoba wangu. Sasa huyu kaipataje? Na mkoba huo na uficha, kwani una vitu vingi vya siri.
Lisa aliongea kwa sauti iliyojaa machungu huku akichangizwa na hali ya kutaka kulia. Navijua vitu vyote vya asili. Ukaamua kuolewa na Gana ili kuficha aibu. Hujui chochote kilicho nyuma ya Jamaa yule kumaliza sentensi yake, tayari Muba alikuwa akamtandika ngumi nzito ya shavu hadi damu kiasi zikamrukia Lisa. Oh, ni Prince Mubarak. Jamaa yule aliongea baada ya kujifuta damu zilizokuwa zinamchorezeka. Na swali moja tu kwako, na usipolijibu nitakupa onyo tu. Jamaa alimtazama Muba kabla hajauliza swali lake. Kwa nini umeamua kuweka dukani roho za wapendao? Jamaa alimuuliza Muba, lakini badala ya Muba kujibu, yeye akachukua gundi aina ya sellotape na kuizungusha mdomoni mwa mtuhumiwa yule mwenye mdomo wa kero na kukereketa. That will help, I think. Hiyo itasaidia nadhani. Lisa aliongea akikubaliana na kitendo kilichofanywa na Muba. Itaendelea. Hapo ndo imeishia sehemu ya kwanza, na kupitia sehemu hii tayari tumeshakuwa na sintofahamu za kutosha. Inakuwaje huyu mtu anakuwa anafahamu siri za hawa wana usalama kiasi hiki? Lisa anadai kwamba ile picha alionayo huyu bwana mkubwa ni picha ambayo alimpiga mwanaye yeye mwenyewe na pia akawa ameweka kwenye mkoba wa siri ambao una siri zake nyingi. Lakini huyu jamaa anayo picha hivi sasa, aliipataje? Ikiwa ni moja kati ya vitu vya siri vya mwanamke huyu. Lakini inakuwaje Muba anaambiwa kauli hii kwamba kwa nini ameamua kuweka dukani roho za wapendao? Ni roho za watu gani kaziweka dukani huyu mwanausalama Muba? Ni maswali haya pamoja na mengine mengi ambayo tayari tutakuwa tumejiuliza kwamba huyu jamaa ni nani, anaitwa nani na kwa nini anakamatwa. Kadri utakavyoendelea kufuatilia simulizi hii utaendelea kujua kitu kimoja baada ya kingine. Ni simulizi nzuri sana ya action. Usikose sehemu ya pili kuweza kujua nini hasa kilichoendelea ndani ya simulizi hii, Duka la Roho, ikiwa ni kazi nzuri kabisa ya utunzi wa Frank Masai au mwite Mansai. Tukutane sehemu ya pili.
Kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment, tembelea blog yetu simulizimix.com. Facebook search Simulizi Mix kisha like na follow Facebook fan page yetu Simulizi Mix Entertainment. Instagram na Twitter to follow @simulizimix. YouTube subscribe @simulizi Mix Entertainment. Ungana nasi WhatsApp kupitia namba 0712505163. Tuma neno group kuongeza kwenye magrupu yetu au tuma neno inbox kupata simulizi zetu inbox ya WhatsApp yako. Ukituma neno inbox hakikisha umesave namba yetu 0712505163 kwenye simu yako. Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings.